Tubadilishane majina tusaini wote, si ndio jamani? Yeah. Ili kusudi mengine yaendelee. Kwa ndio hivyo. Mimi hata sina shida. Kama kumbe nilikuwa naishi na nyie hivi tunafanya na unafiki. Unajua nitakuwa ni mara ya kwanza kabisa tangu nafika hapa kugundua kama hito si mnafiki. Naishi na watu wabaya kiasi hiki. Ila basi I'm very sorry kama ni mapotezi ya muda, ila mimi siwezi kuwa kwanza na sitakuwa mwisho. Si ndio jamani? Basi ndio hivyo. Kama Ngomoi aliibiwa nguo akanyamaza, hizo ni nguo. Ila mimi vimechukuliwa, vimenirudisha nyuma na vitu vyangu vimo vingi mle.
Mahusiano kweli.
Wewe rudisha tu kishikaji.
Kweli.
Ila ukiona kinakufaa, sio lazima pia kurudisha. Unaweza ukakaa nacho. Kwa hiyo waliokuwa tunaulizana watoto umekuwaje unaumwa na nini?
Yaani wana
Mimi kutoa machozi kisa kitu fulani imenikwaza sana. Of course nimeharibiwa ibada na tabia ya kurudi hapa mimi saa 6 saa ngapi ila nitoroke.
ndio.
Bahati mbaya tu nikasema ngoja nitoe simu mfukoni bwana nisome message. Nipo kanisani nimetoka mbele pale, nitoe simu hadi sana hubiri. Soma message. Vipi nyumbani kuna nini? Lazima kwanza usitoka hapo toke nje. Basi nikaa nimetoka. Nikawa nimekuja haraka huko ndo kakuta hizo tabia. By then mimi nawashukuru. Tuendelee kujifikiri. Hivyo hivyo tu. Ila wewe kitendo cha mimi kwenda kanisani ukaona ndo fursa, ningekuwa nimeenda kwenye umalaya kwa ila mimi nilienda kanisani. Sawa. Nilienda wapi? Kanisani kusali, ila ukaja fanyaje? Mbinu za kwamba nimuibie. Fine tu. Haina shida. Ila sikuwahi kuiba kitu cha mtu katika host na sina hiyo tabia. Ila kama unaiba, wewe iba tu. Ila ukweli aliyefanya hizo njama zote ni wa hiyo state. Na mimi nina mfahamu A to Z.
Ndio.
Yaani toka nimetoka ile kanisani mpaka sasa hivi nimeshafahamu kila kitu. Sasa kama anka alivyosema, hakuna haja ya kufanya hivyo. Sisi ni wana. Umeona bwana? Wewe rudisha tu. Kwani haya mambo yako wapi bwana? Wewe muone yako hapo, mpe vitu au kuna vipi, rudisha kwangu kwa watu. Maisha yanaendelea. Ila kuibiana sio vizuri. By then mimi ninachokishauri kingine kwa kweli, hiyo story ninawashauri kuaminiana kuishi.
Kabisa.
Ninawashauri tu. Yaani ni ushauri wa kawaida. Kuaminiana kuishi. Kukaribishana ndani ovyo ovyo sio kuzuri. Kurudisha watu kuchungia kwenye madirisha sio kuzuri. Kwa sababu hayo yote ni kwa sababu tunafanyana fair.
Tuwezeshe.
Vipi kuchungiana ndani? Kumbe wewe una target nini? Za kwako. Umeona? Hapa ndo tumeanza kugundua kwamba kila watu tunaocheka nao ndo wanaongoza kuwa wabaya. Hicho kitu nimeprove leo baada ya kutoka kanisani, nimekuta nimefanywa hivyo na nikaenda nikaprove. Mimi nimetembea, nimeenda of course, nimeenda. Nimeenda kwa kusema, nimemtaarifu, nikaenda kwa anko. Nikamwambia, nikaenda na anko mimi.
Ndio.
Sasa hayo yote kumtafuta mwizi physically hauwezi.
Huwezi kumuona. Huwezi kumuona.
Lakini pia ni ushamba kumtumia mwanachuo kuiba wakati mwanachuo tutakutana Nyamarangu. Sasa wewe can imagine. Debo anakuuliza, kwa vipi mzee? Mzee akaniagiza. Nisivi debo sikakuona. Unafikia hata akikutana wapi? Sasa atakukumbuka. Wewe ukimkutana wapi? Si utaanza kumkwepa. Kukwepa si tayari mtu anakuambia mwizi wewe, utaanza kukimbia. Sasa huo ni ushamba wa kawaida mno. Sasa mtu kutoka kule kabisa wanakuona, umekuja umefika hapa, kutoa funguo, fungua chumba cha Tossy ingia. Basi ndio hivyo bwana. Mimi nawashukuru sana. Ila kama anko alivyosema, ukiona imekupendeza zaidi, ukiona ni maneno ya washikaji, basi ila vinginevyo sote tumekutana JK. Si ndio jamani? Na sitaondoka, yani hata kama unaishi na mtu kwa chumba, yani sote tumekutana JK hapa hapa tu. Tunadanganyana tu kila siku hapo, mimi labda maisha ya nyumbani yapo hivi, ila huo ni uongo tu wa kawaida. Umeona? Itaishia tu bado kila mtu kuondoka kivyake. Sasa hakuna mtu ajui mtu ajui background zetu. Ila tunadanganyana hapa, nimesoma advance Kigonsera, nimesoma advance si wapi, nimesoma advance Nsumba. Ni yani vitu vya kawaida mna ambao kila siku tunafanyaje? Tunavifanya. Ila familia yako mtu ajui. Sasa yote ni ya nini jamani? Kwani tufanyane hivyo? Kuharibiana tu future. Ila basi mimi ndio hivyo. Ila binafsi nimeumia sana. Nimeumia sana kufanyana hivyo kwa mtu ambao tunafahamu tunaishi hivi alafu tunafanya kitu kama hicho. Lakini pia mama yangu ameumia sana. Mimi mtu wa kwanza kumpigia simu nimpigia mama. Ameumia sana pia mama. Yaani uniibia wakati mimi sijakuibia. Basi ndio hivyo. Hamna cha ziada.
Acheni kuaminiana. Sure. Kuaminiana sio kuzuri. Hata kama amesoma na mtu toka ulevo, toka primary, babake kuaminiana sio kuzuri. Hata kama tumetoka wote Bukoba, Wakatare huyu, jirani yangu huyu.
Mbona simwamini? Jamaa huyu. Nikilala lazima niamke usiku.
Kuaminiana sio kuzuri.
Jamaa huyu. Nimuone hivi.
Yaani tuchukulieni masiara, lakini sasa kila mtu ana uchungu wake.
Na masera apungue mwanangu. Na masera apungue.
Mimi sijawahi kuhama hiyo state toka nakuja hapa. Sawa.
Na masera apungue shule.
Ila kwa kweli ese surprise.